Nani anafeel kuwa icon? Na unisikilize vizuri, kuwa icon ni gharama. Trust me, ni gharama. Kwa sababu kuna wakati unasimama kuchagua kifo ama uzima. Namuona Danieli akiwa na Mungu tayari, anasikia tangazo wamwabudu mfalme kwa muda wa mwezi mzima. Danieli anaingia ndani kwake akiwa na Mungu, anamwambia Mungu, wewe, mimi Danieli duniani maisha yangu ni ya muda mfupi, ila mimi ni icon. Sijui Kiswahili chake icon ni sijui nitumiaje. Mimi ni kitu cha pekee cha kuiwakilisha mbingu nikiwa hapa duniani. Wametangaza kumwabudu mfalme na asiyeabudiwa anauawa kwa kuingizwa kwenye shimo lenye simba, lakini mimi ni icon yako. Mimi Danieli ni wewe uliye ndani yangu. Mimi Danieli siishi ninavyotaka, no, naishi unavyotaka wewe. Mimi Danieli siko kujitetea na kutimiza majukumu yangu, no, niko kutimiza mapenzi yako. Sasa mimi na kuabudu utaamua. Sikiliza hichi kisa vizuri. Wakati ameshikwa anapelekwa shimoni, akiwa anatembea na roho kama alivyokuwa Yusufu, anaenda Egypt, anatembea na roho. Mungu alituma malaika wakamwandalie Danieli reception. Malaika akatua kwenye shimo mule chini, pap, simba wakashtuka. Mzee, mbona kuna ugeni leo? Ambia subirini, kuna zaka inaingia leo humu ndani. Malaika wanasema, unasema kuna zaka itaingia humu ndani. Na malaika sikilizeni, zaka haifanyi nini? Ila msubiri subiri, kesho asubuhi sadaka itaingia. We malaika kiongozi, na unajua Mungu ndiye muumba wa viumbe vyote na anaongea navyo vyote. Ambia we malaika kiongozi, make sure na wasisitiza wenzio kinachoingia humu ni nini. Wakati huo kumbuka, Danieli hana anachojua. Danieli yuko njiani anapelekwa kwenye shimo akatupwe. Akiwa njiani anasema it's okay, mimi ni icon, mimi ni kielelezo cha wewe duniani, na kama wewe umeamua nife, kwani wakati umeamua kuniumba ulinishirikisha? Si uliamua mwenyewe? Yeah, so what? Acha nikafe kama umeamua, ila mimi niko na wewe. Hajui kumbe tayari angels walishatumwa kwenye shimo. Danieli anasukumwa, anaanguka kwenye shimo, amefumba macho, hajui simba ataanza kula wapi. Anashangaa kimya. Mara simba yule kiongozi anawaambia wenzie, oya, tumeambua nini hiyo? Simba anajibu zaka. Subirini asubuhi kuna nini? Sadaka. Wakati huo Danieli amefumba nini? Danieli kumbe hajui receptionist alishatumwa kuandaa reception ya kwake. Anafumbua macho, anaona malaika simba haka hawana hata nini. Ili ninafikiria, sina uhakika, labda mpaka akawatishia. Oh. Anaona ambia, we usituingizie kwenye shida. Mzee ameshatuambia asubuhi, asubuhi ndio sadaka. We ni kazaka, tuache. Usitutafutie matatizo kabisa. Ndiye binadamu ambaye alilala juu ya simba. Simba akiema yeye anakula good time. Umewahi kulala wewe simba akiema unanesa nesa kwenye kitanda chake? Asubuhi na mapema Danieli anaitwa. Danieli, hey, vipi Mungu wako? Ndio Danieli anawahadisia yaliyotukia. Anambia bwana, kumbe jana nikiwa njiani nakuja, Mungu alituma malaika zake kuandaa nini? Reception. Haya Danieli, toka basi sadaka ziingie. Sawa, mnitoe. Niwaulize swali, sadaka zilifika chini? Nisikilizeni nyinyi Waadventista wa Sabato wa Kizota. Wewe sio mtu wa kawaida duniani. Niamini ninachokwambia, usijichukulie poa. Usije ukajiona wewe ni wa kawaida. Dunia inakuangalia. Na kama haujui, mbingu inakuangalia. Na ndio maana nikimwona binti amevaa vibaya huwa inaniumiza, ila Mungu ndo anajua Mwokozi. Lakini naumia kwa sababu wewe ni icon. Wanapaswa mabinti wengine wakikuona wewe wakuulize, mwenzetu una nini wewe cha ziada? Alafu waambie hivi, ni baba yangu wa mbinguni.